Mjomba wangu
Wewe kwa nini umempiga mtoto wa watu?
Yupi?
Huyu mtoto wa mama Omari.
Sisele. Shetani bana alikuwa analeta ubilisi wake, sio makusudi.
Shetani anahusika vipi?
Shetani sasa, kwani mimi nimefanya makusudi?
Yaani usimsingizie shetani kabisa, kwa sababu mwezi huu mashetani wote wanafungwa minyororo.
Shetani anafungua minyororo. Wewe mbona sijawahi kukuona na minyororo?
BWAKILA,
Assalamu alaikum.
vipi somo ya leo?
Saumu ya leo sio kali sana wala sio ya kufanya nilegelege kama juzi. Yaani alhamdulillah, Mungu akifariki hadi 6.
Hivi unajua kwamba najua tangu chungu cha kwanza mpaka leo hujafunga hata siku moja?
Eh?
Ndo hivyo.
Kivipi?
Unajua humo ndani nimeweka kamera kwa ajili yako?
Kamera tena? Umeweka kamera?
Ndiyo, nimeweka kamera humo ndani. Kila unachokifanya najua.
Wote ya leo nimekula nini?
Kwa hiyo leo hujafunga.
Nimefunga.
Sasa kwa nini unaniambia niotee?
Wewe umesema kuna kamera humu. Wote sasa kama mimi nimekula nini leo?
Wewe hujachukua soda kwenye friji na keki?
Kumbe ndani humu kuna mikamera kweli.
Stani,
Niambie Mkude.
maisha mtaani yamekuwa magumu.
Sana.
He. Afu nasikia eti kumbe hao wanaoenda karantini huko kuna misupu asubuhi, mchana, sijui ugali, nyama, wanateleza teleza ovyo ovyo huko, serikali wanagharamia.
Nani kakwambia?
Ja, kumbe hujui Stani. Mwezi hivi nataka nifanye mpango nipitepite kwa watu najikolesha kolesha, wakanipeleka karantini niteleze na mimi ninyege masupu.
Welete masiala tu. Huko karantini gharama za kula ni za kwako mwenyewe.
Gharama za kwangu. Mzee sio apanga kichwani hamna kitu.
Kwa nini?
Haitaka niingize cha kike kuniambia serikali wanagharamia, unajigharamia mwenyewe.
Unajigharamia mwenyewe.
Natuapuzi.
Mkude,
Kamili kamili gado.
hivi ile pesa ya jeshi nilokupa bado unayo?
Nasumbua kidogo huko. Kila mtu mkude mjeda, mkude mjeda.
Sasa mimi nimekamatwa hapa.
Hmm?
Nimekamatwa na wanajeshi.
Isa.
Wamenikuta nimevaa nguo yao. Sasa wakaniadhibu, nikaona bora niseme ukweli. Mimi nguo kweli ninazo mbili, lakini moja anayo ndugu yangu.
Ndugu yako yupi huyo sasa?
Wewe si unayo ile pensi niliyokupa?
Umenipa mimi nguo ya serikali ya jeshi.
Si nilikupa pensi ya jeshi?
Lini umenipa nguo ya jeshi?
Si ulivyokujaga majuzi hapa nyumbani?
Wapi?
Si ulivyokuja daa Mkude?
Dando wapi? Bora.
Uko wapi?
Niko njiani naelekea posti polisi.
Kuna tatizo gani?
Kuna mdada mmoja kanzingo anaenda kumfungulia kesi kwanza akakaige jela huko.
Kakufanya nini tena?
Kanibaka.
Kakubaka? Hebu kuwa serious bwana.
Mama tena kanibaka.
Kuwa serious Mkude. Mwanaume tangu lini akabakwa?
Bana nikwambie ukweli.
Aha.
Dada huyu kataka 200,000 kasema anakuja kulala pale geto. Aja anaenda kubadilisha kesi, asete pumbavu hela ngumu.
BWAKILA,
Anko, kwa Kiingereza mjomba Kiswahili. What happened?
nyoka akinigonga mguuni, huduma ya kwanza unatakiwa ufanyeje?
Akugonga wewe? Hapo sasa utajua mwenyewe. Good morning, Daddy.
Good morning. How are you?
I'm fine, and you?
I'm good.
Okay, tell me how is family, Dad?
Hivi BWAKILA,
Yes, Daddy.
nimekuza ucheze akili zangu, nimekuza usome uje kuongea na wenzio Kiingereza.
Don't panic. Calm down. I don't understanding Swahili language.
But I understand Ruguru, au si ndio?
Baba.
Baba, wewe kila siku kuamkia uwezi wewe.
Au nikwamkie mimi?
Shikamoo.
Bavu.
Shule inatakiwa hela ya michezo.
Mira michezo. Kivipi?
Michezo ya mwisho wa mwezi si tunalipia?
Yaani kucheza unalipia?
Kipindi cha michezo.
Nyumbani wewe uchezaje?
Nacheza.
Unamlipaga nani hela michezo?
Tumlipie mtu.
Haya, achama michezo ya shule uchezege nyumbani, sawa?
Bwakila, sikilize kwa makini.
Aha, ushaanza vurugu vurugu.
Kwenye friji kuna kuku.
We, alhamdulillah.
Alhamdulillah ya nini sasa?
Sina shukuru kanaona kama zali kutoka kukuyu anakuja kukuyu.
Usije ukamla kuku ana sumu yule.
We, mjomba.
Kuku ana sumu, usimle kabisa.
Alumi nina machale sana.
Machale ya nini?
Wajua nimetoka kunywa maziwa.
Kwani umemla?
Nimle wapi mimi nakunywa maziwa kwa afya?
Bwakila,
Assalamu alaikum.
vipi somo ya leo?
Saumu ya leo sio kali sana wala sio ya kufanya nilegelege kama juzi. Yaani alhamdulillah, Mungu akifariki hadi sita
Hivi unajua kwamba najua tangu chungu cha kwanza mpaka leo hujafunga hata siku moja?
Eh?
Ndo hivyo.
Kivipi?
Unajua humo ndani nimeweka kamera kwa ajili yako.
Kamera tena? Umeweka kamera?
Ndiyo, nimeweka kamera humo ndani. Kila unachokifanya najua.
Wote ya leo nimekula nini?
Kwa hiyo leo hujafunga.
Nimefunga.
Sasa kwa nini unaniambia niotee?
Wewe umesema kuna kamera humu. Wote ya sasa kama mimi nimekula nini leo?
Hujachukua soda kwenye friji na keki.
Kumbe ndani humu kuna mikamera kweli.
Bwakila we.
Timu ya taifa tayari ipo Misri. Una maoni gani juu ya timu?
Sipo kwenye masiala, naongea serious, unisikilize.
Nakusikiliza.
Naongea kama mganga wa timu ya taifa, Taifa Stars Tanzania. Misri, Egypt, mechi zote tatu tunaenda kushinda jinsi wadudu wangu kichwani wanavyoonyesha. Mechi ya kwanza tunashinda, mechi ya pili tunashinda, mechi ya tatu tunakuja kushinda nayo. Umenielewa?
Nimekuelewa Haji Manara.
Bwakila,
Mambo ya mpira sitaki, tuzungumzie mambo ya Mungu.
tulia wewe. This is Simba. Tuliwaambia sisi wale wa Kongo pale hawatoki. Ona sasa vidume hao, kazi kwenu nyie mjifanya oh, ansa kiko wapi sasa? Tumewapiga hizo.
Tumsa, eti Tumsa, mimi mambo ya mpira sitaki bwana. Zungumzie mambo ya Mungu, ufikirie kifo chako. Umefanya mambo gani duniani ili uende peponi? Unawazaa mambo ya moto moto. Niache bwana.
Wewe uliongea sana ujue, uliongea sana tena nyamaza. Eti wewe mkisikia ndombolo, ndombolo kiko wapi wewe?
Unafikiria mambo ya mpira mjomba kweli? Juzi tumetoka kwenye misiba hapa dabo dabo. Unawaza mambo ya dunia mpira. Unakusaidia nini ukifa?
Bwakila, inaumaga hiyo. Mmechezea Iringa kwa kina Kamwene, mkajua furaha mtakuja kuipatia taifa. Taifa lile ni kaburi, lazima tuwazike. Wewe umcheza uhitaji hasira.
Bwana niache mimi niandae kesho yangu, masuala ya dunia ni ya mpito, mimi sitaki.